Mambo vipi? Unatazama Udambwi Media. Tafadhali usiache kusubscribe. Mimi naitwa JCK.
Ila kabla hajafika mbali, mkewe akamuuliza, kulikoni tena Baba Chitemo? Eh? Wewe Baba Chitemo, unaenda wapi na giza hili totoro? Nataka nimuonyeshe kazi mzee Ng'omo ili akae akijua kuwa sio kila anayevaa kanzu ni shekhe. Wengine wanaficha mabusha tu. Alijibu mzee J kwa kujiamini kwamba eti sio kila anayevaa kanzu ni shekhe, wengine waficha mabusha tu. Mzee ana maneno, wana maneno hawa wazee. Ka, una maana gani? Alirudia kuhoji Mama Chitemo, lakini safari hiyo mzee J hakumjibu zaidi ya kuambaa na njia katika giza totoro ambalo lilikuwa limetanda katika kijiji cha Ndaulaike. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, lovers and friends, Mzee J alijongea hadi kunako mti mkubwa katika kijiji hicho cha Ndaulaike. Mti huo ulikuwa msufi. Kipindi cha nyuma huo mti ulitumika kwa shughuli maalumu ambayo ilikuwa ya kutambika mizimu. Hivyo mzee huyo baada ya kufika kwenye mti huo alitandika chini kitambaa cheupe, kisha akaweka kibuyu chake juu ya kitambaa hicho na kuanza kuimba. Aliimba nyimbo zake za asili kwa muda wa nusu saa. Punde baada ya kumaliza zoezi hilo, kilitokea chungu pembeni yake na sauti nzito ikasikika ikisema, "Ndiyo, Mwagulu Wenje, Imbonya, Mukasinya." Sauti hiyo ikiwa na maana kuwa ndiyo mjukuu wangu na kusikiliza. Mzee J alishtuka baada ya kusikia sauti hiyo, sauti ya moja ya mizimu inayoishi ndani ya msifu huo. Mizimu, nimekuja kwenu ili mnipatie nguvu ya kupigana na Ng'omo, sababu naona hataki kuendana na matakwa yangu, alisema J. Wakati huo tayari akiwa amenyanyuka kutoka chini baada ya kusikia sauti ya mzimu. Aha. Mzimu ukacheka. Kicheko hicho kilisikika kikijirudia mara mbili mbili, na wakati sauti hiyo ya kicheko ikisikika hivyo, mara ghafla popo waliruka kutoka katika majani ya mti huo. Sauti za mbawa wa popo hao na sauti ya kicheko cha mzimu zilipelekea sehemu hiyo kuzizima sauti ya ajabu. Mzee J naye aliogopa, alitingishika, lakini akajikaza kisabuni mpaka pale sauti hizo zilipotoweka. Jaruo, wewe ni mwana utawa na tutafurahi kama utaufanyia kazi huu utawa. Kabla hajafika hapa tulijua dhamira yako ni ipi, na kukuaminisha hilo, hebu geuka, tazama nyuma yako, ilisema sauti hiyo baada ya kukatisha cheko. Hima Mzee J akageuka nyuma yake, akaona jungu lililosheheni mazagazaga ya kichawi. Hapo kicheko kilisikika kwa mara nyingine, kisha ikasikika sauti ikiongeza kusema, usihangaike, ukihitaji kitu wewe njoo. Wangulu Jaruo. Lakoze chane chane, alijibu Mzee J akiushukuru mzimu. Baada ya hapo alichukua chungu hicho alichokabidhiwa, akatandua kitambaa chake cheupe, kisha akazipiga hatua akirudi nyumbani kwake. Lakini wakati Mzee J ameondoka hapo msufini, punde si punde kundi la wachawi walitua mahali hapo na nyungo zao. Moto ulikokwa wa kuwamba ngoma. Zoezi hilo lilichukua muda mfupi kumalizika, ambapo muda mchache baadaye zilipigwa ngoma pale. Wachawi hao waliimba na kucheza kwa staili ya kuwazunguka wapiga ngoma ambao walikuwa wamekaa karibu na moto pale. Baadaye sasa kidogo ngoma ilisitishwa na kila mmoja akakaa mahali pake. Kisha mkuu wa msafara huo wa wachawi akasimama na kusema, habari zenu ndugu zanguni. Wachawi waliokuwepo hapo chini ya msufi waliitikia wote kwa pamoja, huku vigeregere jamani na kupiga ngoma vikisindikizwa mwitikio wa salamu hiyo. Mkuu huyo sasa wa msafara alionyesha tabasamu kidogo na kisha akaendelea kusema, jamani, najua kila mmoja amecheza vizuri ngoma yetu ya Usindengo, ngoma maarufu sana hapa kijijini cha Ndaulaike. Bila kubagua, nyote mmecheza vizuri kiukweli. Lakini pia tukiachilia mbali hafla hii, napenda kumkaribisha makamu wangu Bibi Pili. Makamu wangu nani jamani? Bibi Pili. Siku hii ya leo ana jambo anataka kuambia. Bibi Pili, karibu sana. Bibi Pili kumbe alikuwa ni makamu. Alikuwa ni makamu wa mkuu wa wachawi katika kijiji hicho. Mbona vita hii jamani? Taificha wapi mimi sura yangu? Pide Mandonga. Bibi Pili alinyanyuka kutoka mahali alipokaa. Shangwe na vigelegele vilisikika wakati huo akijongea mbele. Alipofika pale alitoa salamu yake kisha akasema, ndugu zanguni, nafikiri kila mmoja anafahamu kuwa mimi ni nani. Na ninafahamu pia kila mtu anafahamu kuwa mimi nina mjukuu nyumbani, alisema Bibi Pili, huku akionekana kutaka kuendelea kusema alichotaka kukusudia kuongea. Lakini alishindwa baada ya fujo za kushangilia kuzuka mahali hapo, ilhali wakati huo minong'ono nayo pembeni ilisikika ikisema atakuwa anataka kututambulisha kwa mjukuu wake ama nini? Sidhani, ila itakuwa poa sana kama mjukuu wake pia tukiwa naye huku. Hapana jamani, nitafurahi sana. Minong'ono hiyo ya vicheko vya hapa na pale vilidumu kwa muda wa dakika kadhaa, lakini mwishowe mkuu wa msafara alipaza sauti akisema, jamani, tusikilize, kaeni kimya, kaeni kimya, basi inatosha. Wachawi hao waliposikia sauti ya mkuu wao walitii. Wote kwa pamoja walikaa kimya na kumsikiliza Bibi Pili. Bibi Pili alikohoa kidogo kisha akaendelea kusema, kwa kipindi kirefu mjukuu wangu alikuwa yupo katika mahusiano na kijana wa Mzee J. Kama mnavyojua tena mambo ya vijana. Mjukuu wangu mwenyewe akawa ananiambia, bibi, nampenda sana mtoto wa Mzee J, ipo siku atanioa. Lakini sikutaka kumpinga wala kumbishia mjukuu wangu, sababu nampenda, halafu isitoshe ni yatima. Kwa hiyo niliona endapo nitambania atakosa furaha na kujikuta akiwakumbuka wazazi wake. Lakini leo nilipotoka shamba nikamkuta analia, nikamuuliza nini tatizo, akanijibu kwamba mtoto wa Mzee J, baadhi yenu mtakuwa mnamfahamu huyu Chitemo. Ehe, basi mjukuu wangu akaniambia Chitemo kaniacha. Kiukweli hili ni suala ambalo limeniuma sana ndugu zanguni, maana haiwezekani mjukuu wangu achezewe achezewe chezewe au sijui yani achezewe, sinajua yani achezewe mjukuu wangu mwishowe aachwe kizembe. Naombeni ushirikiano wenu ili niweze wachawi waliokuwepo pale na haya walijawa wote wakiwemo na mkuu wa msafara walisikitishwa mno na kisa hicho, walikasirika mno. Mimi ndo nakwambia. Kijana mmoja aliyeonekana kavaa bukta huku akiwa kifua wazi alisimama na kisha akasema, Ni heri mmeliona suala hili. Ukweli huyu mtoto wa mzee Jay anatukomesha sana na anatukosesha amani hapa kijijini. Asilimia kubwa vijana wa hapa tuna... Kabla kijana huyo hajamalizia shtaka lake, mkuu akapaza sauti akasema, tuondokeni hapa, sio pa kuendelea kukaa. Amri hiyo ilitekelezwa haraka sana iwezekanavyo. Wachawi hao wakapanda nyungo zao wakaondoka hapo msufini. Wakati huo huo kundi la popo liliwafuata nyuma kwa kasi ya ajabu, ila mwishowe hao popo walirejea msufini baada ya kuwatimua wachawi hao waliokuwa wakiendelea na kikao chini ya msufi huo sasa sawa. Lakini licha ya kundi hilo la wachawi kutimliwa na popo kutoka msufini, walipofika mbali ya eneo hilo waliweka kambi kwa mara nyingine tena, ambapo mkuu wa msafara hakutaka hoja tena ziendelee zaidi. Alisema, usiku huu tayari umeshatiwa gundu, hivyo hapa sitotaka kila mmoja aeleze masuala yake, bali kilichobaki ni kuwa bega kwa bega na Bibi Pili ili atimize azma yake. Sisi wote kwa pamoja tunamsaidia. Hivyo Bibi Pili usijali kuhusu hilo, lakini kabla hatujaanza mkakati huo tunaomba au naomba tukutane kwa mara nyingine, sababu nina mengi ya kusema nanyi. Kuisha kusema hayo, kila mmoja alipanda kwenye ungo wake na kurejea nyumbani. Wakati kwingineko napo alionekana mzee Ng'omo ndani ya ungo. Punde si punde mzee huyo alitua chini ya mti wa mwembe. Yeye hakwenda msufini, yeye alienda kwenye mti wa mwembe bana, mti mkubwa pia kuliko yote kijiji ni pale katika kijiji hicho cha Ndaulaike. Aliimba nyimbo zake za asili kama alivyofanya mzee Jay hapo awali, lakini zoezi hilo halikuchukua muda mrefu, wakatokea watu wawili wakiwa na vibuyu mkononi. Vibuyu hivyo vilikuwa vimezungushiwa shanga za kila aina na rangi tofauti tofauti. Ndiyo Ng'omo, tumetii wito wako, alisema mmoja kati ya wale watu wawili waliokuwa wamejifunga nguo nyeusi kiunoni na kichwani wakiwa wamejifunga vitambaa vyekundu, ili hali mikononi juu karibu na mabega hapa wakiwa wamejifunga hirizi. Nimekuja kwenu sasa, nina imani mtanisaidia. Kule nilipohamia kuna mjinga anataka kuchezea akili yangu, hivyo naombeni msaada wenu tafadhali. Ng'omo, unataka kurudi kwenye kilinge? Aliuliza mtu wa pili, naye alikuwa ni mwanamke. Kabisa, maana la sivyo itanigharimu. Nataka nimuonyeshe kuwa utu uzima sio ndevu bali ni busara, alijibu mzee Ng'omo kwa utashi kabisa. Sawa, kwa heshima yako msaada tunakupa, aliongeza kusema mtu huyo. Hakika nitashukuru sana, alijibu mzee Ng'omo. Na punde si punde mtu mmoja kati ya wale wawili alinyosha mkono juu, ukatokea ungo mweusi uliojaa dhana mbalimbali za kichawi. Mtu huyo alishusha chini mkono wake kisha akasema, haya Ng'omo, hitaji lako limetimia, kazi kwako. Alipokwisha kusema hayo, mtu huyo wakapotea, wakamwacha mzee Ng'omo akizisogelea dhana zile za kichawi huku akiachia tabasamu bashasha.
Unawaona Udambwi Media. Usisahau kusubscribe ili mambo yaende sawa sawa. Unabonyeza pale nani kale ka subscribe kakengele ngaranganja na kenyewe kanasema ngaranganja Udambwi Media. Ere na kesho tena.